Alimsubiri sio siku moja, sio wiki, bali miezi ikageuka miaka. Alimsubiri kwa imani, akiwa na tumaini, akiwa na moyo uliokataa kukata tamaa. Lakini siku ile aliposikia gari likisimama nje ya nyumba ya udongo, moyo wake haukuruka kwa furaha. Ulitulia, kana kwamba ulijua. Saida alikuwa mwanamke wa kawaida wa kijijini Ugombola. Hakuwahi kuvaa viatu vya harama. Hakujua manukato ya mjini. Hakujua lafudhi za kujifanya. Lakini alijua kupenda. Robi alipokuwa hana kitu, Saida alikuwepo. Alikuwa na mashati mawili tu, suruali moja iliyochanika na ndoto kubwa kuliko kijiji kizima. "Nitajenga nyumba ya zege," alisema kwa sauti ya kujiamini. Wavulana wa kijiji walicheka. "Wewe huwezi hata kujenga maisha." Wote walicheka, isipokuwa Saida. Saida aliona kile ambacho wengine hawakuona. Aliona juhudi, aliona nia, aliona mtu anayehitaji mtu wa kusimama naye. Kila asubuhi kabla ya kwenda shambani, alimletea Robi kifungua kinywa, mihogo, viazi au uji mwepesi. "Kula," alisema kwa upole. "Mtu mwenye njaa hawezi kujenga ndoto." Kila jioni alimfulia mashati yake mtoni, aliyapiga kwenye mawe mpaka mikono ikawa michungu, mpaka vidole vikavuja damu. Hakuwahi kulalamika. Wakati mpango wa biashara wa Robi ulipokataliwa benki, alikaa chini ya mti wa maembe akilia kama mtoto. Saida alikaa pembeni yake. Hakusema mengi. "Mungu hajatuacha," alinong'ona. Wanawake wa kijiji walinong'ona. "Msichana huyu anapoteza muda. Robi hatakuwa chochote." Lakini mapenzi ya Saida hayakujengwa juu ya kile Robi alikuwa, bali juu ya kile angeweza kuwa. Kisha ikaja siku iliyobadilisha kila kitu. Robi alihitaji shilingi 100,000 kusajili kampuni yake. Kwao hiyo ilikuwa pesa kubwa sana. Usiku ule, Saida alimjia akiwa na mfuko mdogo wa kitambaa. Ndani kulikuwa na bangili ya dhahabu ya mama yake, urithi wa familia, kumbukumbu ya damu. "Chukua," alisema kwa utulivu. Robi alishtuka. "Hapana, hii ni urithi wako. Mama yangu alitaka nione furaha. Wewe ndiye furaha yangu. Mafanikio yako ni mafanikio yangu." Robi alipiga magoti, machozi yakamtoka. "Nikifanikiwa, nitakurudishia mara 100. Utakuwa malkia." Saida alitabasamu. "Sihitaji mali, nahitaji usinisahau." Wiki mbili baadaye, Robi akaenda mjini. Kijiji kizima kilikusanyika kumwaga. Saida alitazama basi likipotea, moyo wake ukiwa thabiti. Hakujua kwamba safari ile ingempeleka Robi mbali zaidi kuliko umbali wa barabara. Mji haukumkaribisha Robi kwa mikono miwili. Ulikuwa mkali, ulikuwa na kelele, ulikuwa na harufu ya jasho, moshi na tamaa. Aliishi kwenye chumba kimoja kidogo pamoja na wanaume watano waliotafuta ndoto kama yake. Usiku walilala sakafuni, mchana walipigania nafasi za vibarua. Mvua ikinyesha, paa la bati lilivuja. Joto likipanda, hewa haikupumua. Lakini Robi hakulalamika. Alikumbuka bangili ya dhahabu, alikumbuka macho ya Saida, alikumbuka sauti yake ikisema, "Usinisahau." Kila asubuhi alienda kazini, kila jioni alisoma, kila usiku alilala na ndoto. Alikula mlo mmoja kwa siku, akaweka akiba shilingi kwa shilingi. Alipokaribia kukata tamaa, alitoa mfukoni picha ya Saida. Alitabasamu. "Kijiji kipoje?" aliuliza kila Jumapili kwenye simu. "Kijiji ni kijiji," Saida alijibu akicheka. "Na wewe tajiri wangu?" Mwaka wa kwanza ulikuwa mateso, lakini mwaka wa pili ndiyo mambo yakaanza kubadilika. Robi alipata kandarasi ndogo, kisha nyingine, kisha kubwa zaidi. Pesa zikaanza kuingia. Akahamia chumba kizuri, akanunua simu mpya, akanunua suti. Na hapo ndipo mji ukaanza kumbadilisha polepole. Marafiki wapya wakaanza kuingia, wanaume waliovaa viatu vya kung'awa. Walizungumza juu ya magari, hoteli na wanawake wa hadhi. Siku moja mmoja wao akaona picha ya Saida kwenye simu. "Huyu ni nani?" akauliza. Robi akasita.
Mpenzi wangu wa nyumbani. Basi boresha, mwingine akacheka. Huwezi kuwa mkandarasi mkubwa ukitembea na kijijini. Maneno yale hayakuuma mara moja, lakini yaliingia akilini kama sumu taratibu. Simu zake kwa Saida zikaanza kuwa fupi. Niko busy, kesho nitapiga. Harusi ikaanza kusahaulika. Saida alipouliza, Robi alisema, subiri nisimamie biashara. Kijiji kilinong'ona. Mama ya Robi alihisi, lakini Robi hakuwa tayari kusikia. Usiku moja, kwenye sherehe ya wafanyabiashara, mwanamke mmoja aliingia ukumbini kana kwamba dunia ilisimama kumpa nafasi. Nywele za Brazil, mdomo mwekundu, manukato ya gharama. Alisimama mbele ya Robi akiwa na tabasamu la kujiamini. Wewe ni Robi wa Konja, sivyo? Akauliza. Ndiyo, Robi akajibu. Mimi ni Brigita, nafanya kazi benki. Tumekuwa tukifuatilia kampuni yako. Namna alivyosema mpenzi ilimfanya ajisikie kana kwamba asili yake ya kijijini ni ugonjwa wa aibu. Walizungumza kwa muda mrefu. Brigita alimsikiliza Robi kwa macho yaliyomfanya ajione muhimu. Alimshika mkono, akamcheka utani wake, akamwonyesha dunia mpya. Na kwa mara ya kwanza, Robi alidanganya. Natoka mji mdogo, lakini familia yangu ilikuwa na maisha mazuri. Alifuta paa la bati, alifuta chunda kidogo, alifuta Saida. Jiji lilitabasamu na Robi akaanza kupotea ndani yake. Mahusiano ya Robi na Brigita hayakuanza kwa mapenzi, yalianza kwa kivutio cha hadhi. Migahawa ya gharama kubwa, meza za baharini, mvinyo uliomwamwa kama maji. Brigita aliagiza bila kuangalia bei, kana kwamba pesa hazikuwa na maana, kana kwamba dunia ilikuwa mfuko wake wa mkononi. Robi alicheka kwa aibu alipouona bili, lakini Brigita alimwangalia machoni akisema kwa sauti ya chini, "Usijali, wanaume wakubwa hawahesabu." Maneno yale yalimgusa Robi vibaya zaidi kuliko sifa yoyote. Kwa mara ya kwanza alihisi kuwa mtu wa mjini. Miadi ikawa mingi, vilabu vya usiku, maonyesho ya filamu, sherehe ambazo chupa moja ilikuwa zaidi ya kipato cha kijiji kizima kwa mwezi. Marafiki wa Brigita walimtazama Robi kwa macho ya kipimo. "Huyu ndiye mkandarasi?" waliuliza kwa tabasamu la kujua. Wafuasi wa Instagram wakaanza kuuliza, "Huyu mwanamme ni nani? Umetoa wapi huyu?" Robi alijiona akipanda, lakini hakujua alikuwa anateleza pia. Wakati huo huo, maili 100 kadhaa mbali, kijijini Ugombola, Saida alianza kuhisi mabadiliko. Asubuhi moja aliamka na kichefuchefu, kizunguzungu, mwili haukuwa kama kawaida. Alikaa chini kimya, akashika tumbo lake, akatabasamu kwa hofu. Mganga wa kijiji alimkagua kwa utulivu wa uzoefu, akanyanyua macho polepole. "Umebeba uhai," alisema. "Miezi 4." Mikono ya Saida ikatetemeka, moyo wake ukapiga kwa nguvu. Mtoto, mtoto wa Robi. Alikumbuka ile wikendi fupi Robi aliporudi kijijini. Alikuwa bizi, lakini walicheka, walipendana. Moyo wangu, alijiambia, hii itamrudisha nyumbani. Jioni ile alimpigia simu Saida, haikujibiwa. Akapiga tena, haikujibiwa. Wakati huo huo, Robi alikuwa nyumbani kwa Brigita, miguu yake juu ya mapaja yake, mziki wa taratibu ukicheza. Simu ililia mezani. Brigita aliitazama, akauona jina, Saida Darling. Uso wake ulibadilika. "Ni nani huyo?" akauliza kwa sauti iliyopoa ghafla. "Ni rafiki wa zamani," Robi akasema haraka. "Ana maswali ya kijijini." Brigita alitabasamu, lakini tabasamu lile halikufika machoni. "Robi," alisema akisimama, "nataka kujua tuko wapi." Robi akanyamaza. "Sipendi kusubirishwa," Brigita aliendelea. "Sipendi kuwa wa pili. Mimi ni mwanamke wa mjini." Alimkaribia Robi, visigino vyake vikagonga sakafu. Manukato yake akamzingira. "Chagua," alisema. "Mimi au huyo panya wa kijijini." Maneno yale yalining'inia hewani kama kitanzi. Robi hakujibu, lakini ukimya wake ulikuwa jibu.
Siku 3 zilipita. Saida alitazama simu yake kila saa.
Hakuna jibu. Moyo wake ukaanza kuzama. Mama Maria alimkuta Saida kando ha mto, macho yamevimba kwa kilio. Hajibu? Akauliza. Saida akatikisa kichwa. Mama Maria akavuta pumzi ndefu. Mimba haisemwi kwa simu, akasema. Lazima umuone machoni. Saida aliogopa jiji, lakini mtoto wake alihitaji baba. Akaandaa safari, akasuka nywele zake za asili, akavaa kanga yake nzuri ya buluu. Hakujua kwamba safari ile ingempeleka kwenye maumivu ambayo hakuwahi kuyawazia. Safari ya Saida kwenda mjini ilionekana ndefu kuliko kawaida. Masaa yalitembea polepole, kana kwamba barabara ilikuwa ikimjaribu. Aliposhuka kwenye basi, mji ulimshambulia kwa kelele, magari yakipiga honi, watu wakikimbia bila kuangaliana, majengo marefu yakionekana kama yanamdharau. Alishika kanga yake vizuri, akavuta pumzi, akajikumbusha kwa nini yuko hapo. Ni kwa ajili ya mtoto. Alipata anwani ya Robi kupitia ujumbe wa zamani. Jengo refu la vioo, mapokezi yenye kiyoyozi. Ninamtafuta Robi, alisema kwa sauti ya adabu. Msichana wa mapokezi alimwangalia kuanzia juu hadi chini. Akasita. Yuko nyumbani kwake, akasema hatimaye. Hii ndiyo anwani. Makazi ya kifahari yalimshtua Saida. Bwawa la kuogelea, walinzi wawili mlangoni, sakafu ziking'aa. Mwanaume wangu anaishi hapa, alijiambia kwa mshangao. Alipopanda ghorofa ya tatu, moyo wake ulidunda kama ngoma ya mazishi. Akagonga mlango. Mlango ukafunguliwa. Mbele yake alisimama mwanamke mrembo kupita kiasi. Amevaa joho la hariri, nywele za Brazil zikianguka mabegani, kucha ndefu nyekundu kama damu. Ndiyo? Akauliza kwa sauti baridi. Ninamtafuta Robi, Saida akasema. Brigita akamkagua Saida taratibu. Kanga, nywele za asili, uso usio na vipodozi. Hii ni nyumba yake, akasema. Na wewe ni nani? Kabla hajajibu, sauti ikasikika nyuma. Saida. Robi alisimama mlangoni, kifua wazi, uso wake ukapoteza rangi. Brigita akageuka haraka. Hiye ndiye yule? Akauliza kwa dharau. Yule wa kijijini? Maneno yale yalimpiga Saida kama kofi, lakini alisimama wima. Mimi ni Saida, alisema kwa sauti ya utulivu. Mwanamke aliyemwamini Robi alipokuwa hana kitu. Brigita akacheka, kicheko cha dharau. Angalia wewe, akasema, kisha niangalie mimi. Hii ni jiji, si kijiji. Hapa hatuvai kanga. Robi akajaribu kusema, Brigita tafadhali, hapana. Brigita akamkatiza. Wacha ajue ukweli. Akamkaribia Saida. Manukato yake yakamzidi nguvu. Robi ni mti mkubwa sasa, akaendelea. Anahitaji mwanamke wa hadhi. Unamfaa nini? Ugali na mboga? Machozi yakamjaa Saida, lakini hakulia. Naweza kumpa uaminifu, alisema. Upendo wa kweli, mambo ambayo mkoba wako hauwezi kubeba. Mara hiyo simu ya Robi ikalia. Mama yake, alisema kwa sauti dhaifu. Robi akajibu. Robi, sauti ya mama ikasikika. Watu wanasema umemwacha Saida. Niambie huu ni uongo. Robi akatazama wanawake wote wawili, akanasa. Ndipo Brigita akatoa kadi yake ya mwisho. Robi, akasema kwa utulivu wa hatari, waambie kuhusu mtoto wetu. Dunia ikasimama. Mkono wa Saida ukaenda tumboni. Miezi 4, akanong'ona. Robi akamtazama Brigita. Unamaanisha nini? Ndiyo, miezi 3. Saida akahisi ardhi ikimponyoka. Mama Maria alisikika kwenye simu. Robi, mwanamke huyo anasema nini? Robi akashusha kichwa. Mama, mambo yamebadilika. Maneno yale yalikuwa hukumu. Saida alielewa kila kitu. Alivuta pumzi ndefu, kisha akasema kwa sauti tulivu, nilikuja kukuambia jambo. Utakuwa baba. Robi akainua macho. Lakini naona tayari umechagua maisha yako. Kwa hiyo nirahisishie. Saida akanyosha kanga yake kwa heshima. Mtoto huyu nitamlea mwenyewe. Hauna haja ya kunichagua. Mimi nimekuacha. Akageuka kuondoka. Saida, subiri. Robi akaita. Hakusimama. Ulininyamaza pale uliponidharau. Ukimya ule uliniambia kila kitu. Mlango ukafungwa. Na hapo kila kitu kikaanza kuanguka. Baada ya Saida kuondoka pale mlangoni, nyumba ile ya kifahari ilibaki kimya. Hakukuwa na sauti ya mziki. Hakukuwa na kicheko cha Brigita. Kulikuwa na ukweli tu.
Mzito kuliko samani zote za gharama. Brigita hakupoteza muda. Alitaka harusi ya kifahari, ukumbi mkubwa, wageni wengi wasiomjua Robi. Kila kitu kipigwe picha, kipandishwe Instagram. Robi alitii, sio kwa furaha, bali kwa woga. Lakini hata siku ya harusi alijiona mtupu. Macho yake yalimuona Saida kila mahali. Namna alivyotoka bila kelele, heshima yake ilipokuwa ikiondoka. Ndoa haikukaa muda mrefu bila nyufa. Brigita alianza kudai zaidi: gari jipya, safari za Dubai, mikoba ya wabunifu kila hafla. "Niliolewa na wewe kwa taswira," alisema bila aibu. "Wafuasi wangu wanatarajia maisha." Pesa zikaanza kuyeyuka. Biashara ya Robi ikaanza kudorora. Wateja wakaanza kujiondoa. Kisha siku moja, mwanaume mmoja akaja ofisini kwake. "Mimi ni Tunde," akasema. "Nimekuja kukuonya kuhusu mke wako." Tunde alimsimulia ukweli mchungu. Brigita alikuwa na historia. Aliwalenga wanaume waliopanda kibiashara, alidai mimba za uongo, aliwakamua fedha, kisha akaondoka. Robi akaunganisha vipande vyote. Alipomkabili Brigita, hakujitetea. "Hakuna mtoto," akasema akicheka. "Nimepata mtu bora zaidi." Siku chache baadaye, Brigita akaondoka akiwa amechukua nusu ya mali, na sifa ya Robi ikaanguka pamoja naye. Wakati huo huo, kijijini Ugombokla, hadithi nyingine ilikuwa ikiandikwa. Saida alijifungua mtoto wa kiume. Wanawake wa kijiji walimzunguka. Hakukuwa na mashine, kulikuwa na mikono ya upendo. Mtoto alilia kwa nguvu, hai, mzima. Saida akamuita Meshaki kwa heshima ya ukoo, kwa heshima ya baba ambaye hayupo. Jamii ilimsimamia. Akaanzisha biashara ndogo ya ushonaji. Hakutajirika, lakini hakuwahi kuwa na njaa. Siku moja, Mama Maria alimtumia Robi picha, mtoto Meshaki akiwa na macho yake. Ujumbe ulikuwa mfupi: mwanao amezaliwa, mama yake anamlea kwa heshima uliosahau. Robi akavunjika. Alirudi kijijini bila fahari, bila gari, bila hadhi. Saida hakumfukuza, lakini hakumrudia. "Nilisamehe kwa ajili ya amani yangu," alisema, siyo kukurudisha. Robi aliruhusiwa kuwa baba, lakini ilibidi ajenge upya utu wake. Na hapo ndipo funzo likasimama wazi. Mafanikio bila shukrani ni umaskini uliovaa suti. Mwanamke wa kweli si anayekung'arisha, bali anayekujenga. Na mwanaume anayesahau sadaka hupoteza kila kitu. Hii haikuwa vita ya kijiji dhidi ya mji, ilikuwa vita ya maadili dhidi ya tamaa. Je, wewe ungekuwa Robi, ungechagua hadhi au shukrani? Na ungekuwa Saida, ungerudi au ungeendelea mbele? Tuambie kwenye maoni. Na kama simulizi hii imekugusa, subscribe kwa Simulizi Afrika kwa hadithi halisi zenye mafunzo ya maisha.